Mwambie jirani mazoea. Mwambie jirani tena mazoea. Mazoea ni kitu kibaya sana. Na mazoea ndio yanayoua huduma, ndio yanayoua biashara zetu, ndio yanayoua kila kitu. Iwe ni biashara, unajua tukizungumzia kanisani usifikiri kumzoea Mungu, tunazungumzia na kwenye kazi zetu. Ukizoea kazi, hakuna siku utaifanya vizuri. Ukimzoea bosi, hakuna siku utamheshimu. Ukizoea biashara fulani, mimi nafanyaga, hakuna siku utafanya vizuri. Mazoea kazi yake katika maisha ya kiroho ni kuondoa uwepo wa Roho Mtakatifu, yanakupeleka kwenye kuongozwa na fahamu zetu. Kazi ya roho ya mazoea ikikuingia ni kukuondoa kwenye connection na Roho Mtakatifu. Kuongozwa na Mungu kunaondoka. Unaanza kufanya kazi kwa akili zako. Unaanza kutenda kwa sababu unayajua, kwa sababu umekaa siku nyingi kwenye huduma, kwa sababu umekaa siku nyingi kwenye wokovu, kwa sababu hiyo biashara umefanya siku nyingi. Unaishi ya kwamba mimi wateja ninao, watanitafuta. Helen akishoa mchele lazima atampigia Frida, Frida atanitafuta tu. Haleluya. Atanitafuta. Mimi ndo nauzaga nguo nzuri, kwa hiyo watanitafuta. Mimi ndo naimba vizuri, watanitafuta. Yaani wakikosa mtu wa kuimbisha lazima watanipigia simu, uko wapi? Njoo, tunakusubiri hapa tuanze kuimba. Mimi ndo nafundisha vizuri, watanisubiri. Wataanza kunipigia simu, mbona sikuoni Helen, uko wapi? Njoo ufundishe. Haleluya. Mazoea. Tunaona ni kama vile Mungu tumemsogeza karibu, amekuwa ni kama shemeji yetu. Baba anasemaga tunamfanya Mungu kuwa shemeji. Fungua kitabu hiki, fungua kitabu cha Waamuzi 6 na mstari wa 20. Maandiko yanasema, tutasoma haya machache alafu mengine tutakueleza. Kisha akasema, Samsoni, Wafilisti wanakujia. Akaamka katika usingizi wake akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyosha. Lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha. Ngoja nirudie. Kisha akasema, Samsoni, Wafilisti wanakuijia. Akaamka katika usingizi wake akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyosha. Lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha. Haleluya. Habari za Samsoni na Delila tunazifahamu. Maandiko yanasema Samsoni alikuwa ni mnadhiri wa Mungu. Alikuwa ni mtu ambaye ana siri za Mungu. Tukizungumzia mnadhiri ni mtu ambaye ameshika, ana kiapo. Mwambie jirani, hata wewe ni mnadhiri wa Mungu. Mwambie kabisa, mwambie usimwogope, mwambie hata wewe ni mnadhiri wa Mungu. Mwambie tangu siku ulipookoka ulipewa kuwa mnadhiri wa Mungu. Haleluya. Maandiko yanasema wakati mama yake amebeba mimba aliambiwa mtoto huyu asinywe hiki, asinywe pombe, wala wembe usifike kichwani mwake, asifanye haya naye. Kuna vitu alizuiliwa. Na sisi baada ya kuokoka kuna vitu tulizuiliwa. Uongo kweli? Uongo kweli? Au tunaishi vile vile kama mwanzo kwa sababu tumemzoea Mungu. Ndio maana unaweza ukafanya lolote, unaweza ukazungumza chochote, unaweza ukazungumza na yeyote, unaweza ukavaa vyovyote, unaweza ukanywa chochote, unaweza ukala chochote kwa kujisahau kwamba sisi ni wanadhiri. Maandiko yanasema Daudi Samsoni ameshahadaiwa na Delila kwa muda mrefu, ameshamwambia mara kadhaa, lakini mwisho wa siku ananasa kwenye mtego. Anamwambia Bwana, mimi ukitoa hizi nywele, ukinikata tu wembe, nguvu zangu zitakuwa zimeisha. Samsoni ananyolewa nywele, ghafla Delila anamwambia Wafilisti wanakuja. Samsoni anasema nitainuka kama kwanza. Na hivi nyie mnajua penzi la uchumba? Yaani ile penzi jipya. Haleluya. Yaani unaweza ukaishi ukajua tu kwamba wewe duniani ni wewe na yule. Yaani hakuna mtu mwingine. Akaona kwamba ile neema haiwezi kuondoka. Kuna mtu baada ya kufanikiwa kuona kwamba hiki cheo hakiwezi kuondoka, hii biashara haiwezi kufa, na ndio maana unafanya kwa mazoea. Haleluya. Ndio maana unaweza ukaenda kwenye biashara muda unaotaka, unaweza ukafanya huduma.
Sana. Bwana asifiwe. Kuna watu tunatamani Mungu atupeleke viwango vingine, kwa hiyo ukashangaa na ya kwako tunapitia. Bwana asifiwe sana. Mazoea. Kuna niliandika juzi mtandaoni, mimi napenda kuandika, ninapenda kufundisha kwa hata mtandaoni wanafundisha. Nikazungumza habari za mazoea, nikaeleza habari za Musa. Musa tangu Mungu anamteua alikuwa amezoea kutumia fimbo. Alikuwa anajua kwa fimbo ile kila kitu kitafanyika. Ndio maana muujiza wa kwanza wa Musa ayuko kwa Farao, anamwambia piga fimbo chini, nyoka akatokea, nyoka mkubwa akawameza wale nyoka. Haleluya. Alikuwa akimwambia mara nenda kapige sijui maji, maji yanakuwa damu, inua fimbo juu, nzige wanakuja. Kwa hiyo Musa akawa ameishi kwa mazoea kwamba Mungu anatembea tu katika fimbo. Haleluya. Imefika wakati wameshakaribia bahari ya Shamu, anatakiwa Musa awavushe Israeli. Mungu anamwambia endelea mbele, usilie, msinilie mimi, endelea mbele. Musa anachanganyikiwa, anajiuliza naendeleaje, kwa sababu alikuwa anasubiri maelekezo ya fimbo. Haleluya. Musa alikuwa anasubiri tu aambiwe uinue hiyo fimbo, labda ipige hivi kulia kushoto. Kwa hiyo amekaa, Mungu ameshamwambia endelea mbele, yeye anasubiri. Haleluya. Kumbe cha kwako anatakiwa kufanya ilikuwa ni kuendelea. Mungu amesema niendelee mbele, huyu Mungu hazoeleki, ngoja niendelee mbele nione nini kitatokea. Haleluya. Anakaa anasubiri ni mpaka Mungu amwambie piga fimbo bahari igawanyike. Bwana sasa, ngoja nikwambie, Mungu asinge, yani sio kwamba alikuwa anategemea fimbo. Mwambie Mungu hategemei pale, mwambie jirani Mungu hategemei pale ulipokalili. Nasema hapana. Bwana sasa, Musa amekalili. Kumbe muujiza wa kwanza wa Musa wangetakiwa bahari ya Shamu waikanyage bahari nyamaze kimya, wao wavuke ng'ambo. Haleluya. Yaani nikwambie kuna mambo kwa sababu tunamzoea Mungu. Mungu ameshusha utendaji kazi wa Mungu kwenye maisha yetu. Yaani kama tungekuwa tumeshajua Mungu tunayemtumikia, mimi nadhani anavyosema milima utahama, mimi nadhani milima ingehama. Mchungaji, mimi nadhani milima ingekuwa inahama. Yaani anavyosema kwamba mkiniamini mtaombea mlima huu ng'oka utang'oka, mimi nadhani mlima ingekuwa ishang'oka. Mimi nadhani kwa sababu Musa angetakiwa yani awe muasisi wa watu waliotembea juu ya maji. Yaani leo tungekuwa tunasema Israeli walitembea juu ya maji. Haleluya. Yaani leo tungekuwa tunajua Israeli walitembea juu ya maji. Kuna tofauti ya bahari kugawanyika watu wakapita na watu kutembea juu ya maji. Wewe huoni kuna tofauti hapo? Huoni kuna tofauti? Mwambie jirani usimzoee Mungu. Mazoea. Mazoea yanatuondoa kwenye utendaji kazi wa Mungu mkubwa. Mungu akamwambia nenda ukamtie mafuta mtoto Elisha awe nabii badala yako. Nikawa ninajiuliza, unajua mimi nilikuwa nasoma neno Mungu anajiuliza, yamkini Eliya alikuwa na muda mrefu wa kutumika. Yaani unajua kuna wakati mimi nikiwa nasoma na maandiko wakati mwingine wala nakaa, yaani nabadilisha mikao najiuliza, yamkini Eliya mchungaji, yamkini Eliya alikuwa na muda mrefu kwa sababu baada ya ile ukisoma ile sura 20 ndipo ambapo anaagizwa akamtie mafuta Elisha awe nabii mahali pake. Ndio kazi inaishia pale. Haleluya. Nikwambie kuna mambo ambayo sisi tunajifungia baraka za kuendelea mbele kwa sababu ya kuchoka na kukosa utulivu. Haleluya. Tunakosa kazi, tunaona ni kama vile hii huduma, ngoja tu niishie hapa. My dear, niko hapa kukwambia inuka ule unywe. Haleluya. Napenda kuandika, juzi nikaandika kwenye mtandao, kuna mambo mengine jawabu la kiroho ni kula na kunywa. Haleluya. Yaani kuna wakati kuna stress zingine ni kwa sababu tu umejinyima kula. Yaani Bwana mimi kwa kweli yani akanitukana na leo sili. Unaacha kunywa chai my dear, kama hujafunga inuka, kula, kunywa, safari bado ndefu sana. Haleluya. Eti unakwazwa na wewe unaacha kula my dear. Unajua chakula ni kitamu sana. Hivi nyewe mnajua chakula ni nini?
Unajua kitu ambacho kinasababisha utulivu unakosekana ni kuona kwamba hatustahili kupitia yale. Eliya alijihesabia kazi. Hii naomba nilizungumze na unielewe vizuri. Eliya alianza kujihesabia yale amefanya kwa Mungu. Nitazame mimi hata kuhangaika na wapiga vyombo. Eliya alianza kujihesabia kazi. Unajua kuna mtu yuko kanisani unajihesabia kazi. Hivi kweli mimi ninatoa, ninaimba kwaya, ninahudhuria ibada, hivi kweli ninastahili mimi biashara zangu zisiuze? Hivi wewe ni nani hata biashara zako zisiuze? Haleluya, haleluya. Eliya akaanza kujihesabia, akaona kwamba kuna mambo hastahili kupitia yale. Yaani nikwambie, ukiona mtu amejikatia tamaa hata anajinyonga, jua ya kwamba ameona hastahili kupitia yale. Wanafunzi wanaojinyonga kwa kufeli, jua kwamba anaona kwamba hakustahili kupata division 4. Mtu anayeumia kwa sababu mwanaume amemwacha, anajihesabia kwamba yale niliyofanya kwa huyu mwanaume hakutakiwa kuniacha. Ulitaka achwe nani? Muulize jirani, ulitaka achwe nani? Haleluya. Unaanza kujihesabia, kweli mimi tulivyojenga na huyu baba, jamani, kweli tumenunua, kweli alitakiwa, my dear. Mungu, mimi yawezekana Mungu anakuepushia hilo. Lia kwa muda mchache, halafu inuka, kula, kunywa, safari bado ndefu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mlilie kwa muda, kweli baby ameniacha, kweli ameoa. Ni kweli kaoa, haiwezi kubadilika. Nalia kwa mwezi mmoja, alafu baada ya pale napaka wanja, ninakula, ninakunywa, kwa sababu dunia bado inanihitaji kuliko yule mwanaume. Haleluya. Yaani unatembea mwanamke nimeachwa, kila mtu anakuambia nimeachwa. My dear, hatutangazaji. Wakati mwingine kuna muujiza unakutana nao juu kwa juu. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wanang'ang'ania magugu maji. Mungu anakuondoa gugu maji unaling'ang'ania. Punga mkono hewani. Bwana asifiwe sana. Nani aliimba sio kila kiondokacho kwako ni chako. Wewe mnasikizaga na nyimbo, nani aliimba yule? Mtumishi wa Mungu nani? Ambwene. Sio kila kiondokacho ni kwako ni chako. Kwamba yaani sema tu sijui kuimba. Sio kila kiondokacho kwako ni cha kwako. Vingine Mungu anaviondoa ili akuletee cha kwako. Haleluya. Bwana, asubuhi njema nyie. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sio kila kinachoondoka ni chako. Inuka, kula, kunywa. Biashara ni kweli imekufa, sasa ufanyeje? Ufe. Mwambie jirani hafi mtu. Tutalia kidogo, halafu baadaye tutachemsha chai, tunakunywa, tunapata nguvu za kuendelea mbele. Haleluya. Ni kweli kazi umefukuzwa. Sasa baada ya kufukuzwa ufanye nini? My dear, inuka, kula, kunywa. Safari bado ndefu, na safari huwezi kuifanya ukiwa na njaa. Maandiko yanasema Eliya alipokula kile chakula akatembea kwa nguvu za kile chakula kwa siku 40. Hey, my dear, ni lazima tushibe. Mwambie jirani tutashiba mwaka huu. Mwambie hakuna kufa. Mwambie hakuna kufia njiani. Mwambie tunatulia kusubiri majibu. Mwambie tunatulia kukaa uweponi mwa Bwana. Bwana asifiwe sana. Nikwambie kuna mambo ambayo ni lazima tupite ili tujue kuna mtu wa nne. Kuna mahali huwezi kujua kuna mtu wa nne ni mpaka uingie kwenye tundu la moto. Ni lazima uingie kwenye moto watu wajue kuna mtu wa nne amekuja kupiga stori na wewe kukusaidia. Kuna wakati ni lazima uingie kwenye simba ili wale simba washindwe kukufanyia chochote, ili watu wajue yupo Mungu aliyenyamazisha kimya makano ya simba. Haleluya. Kuna mambo bila kupita hutajua ukuu wa Mungu. Bila mimi nasemaga, bila mimi Mungu angenifanya kuwa tasa baadaye akinipa watoto, nisingekuwa najua Mungu anaweza katoa watu, Mungu anaweza kasaidia watu wakapata watoto. Haleluya. Nilikuwa najua mimi yani mimi watoto ndio basi tena. Haleluya. Lakini leo nazungumza ni mama wa majiant fulani wawili wenye afya. Unasema hakika Mungu anaishi. Haleluya. Hapa ndipo utakaposikia walokole tunachekana kwamba hii jamani, madam kweli na yote yale bado anaweza kapitia yale. Haleluya.
Yule si anasali, yule si mzee kiongozi. My dear, Eliya amepitishwa ili ajue kwamba kuna wakati Mungu huwa analeta chakula nyikani. Haleluya. Eliya alijua atakufa kwa njaa. Mungu akamwambia geuka, kuna gudulia linakusubiri kula. My dear, njaa haitakuua kwa sababu kuna malaika wanaagizwa kuleta gudulia. Kwa hiyo inuka, kula ule. Haleluya. Kuna mambo Mungu anataka kujionyesha kwamba ni mkuu, na kwenye maisha ya imani hakuna kuchekana. Mwambie jirani hakuna kuchekana. Mwambie kwenye mtihani hakunaka kuchekana. Mwambie swali likinishinda usinicheke. Ukipata namna ya kunielekeza nielekeze. Mwambie ukipata namna ya kuelekeza nielekeze. Haleluya. Sio kwenye mtihani. Unajua kwenye mtihani nyie siku hizi tunawatungia watoto mtihani. Zamani tulikuwa mwalimu kwenye mtihani mpaka jasho linakutoka mwili mzima. Isaya, kweli si ni kweli? Yaani zamani tu walimu walikuwa wanatutungia mitihani migumu mpaka unachanganyikiwa. Yaani jasho, lakini siku hizi darasa zima wanafaulu. Yaani zamani kukifaulu kijiji kizima na kufanyia sherehe mtoto kwa fulani. Si ni kweli jamani? Elimu ilikuwa ngumu, lakini siku hizi yaani mtoto akianza la kwanza mpaka chuo kikuu. Bwana asifiwe sana. Tunahitaji utulivu. Haleluya. Unamwambia Mungu katika utulivu, unamwambia Mungu hili halikushindi. Mwambie Mungu hili halikushindi. Unalishika jambo, unasema Mungu hili unaliweza. Unamwambia Mungu hili liko ndani ya uwezo wako. Hili halijawahi kukushinda. Wewe ulifanya haya na haya. Wewe hili bado unaliweza. Bwana asifiwe. Eliya wakati anaomba zile sura za mwisho, wakati anamwambia Ahabu kimbia, mvua bado inakuja. Eliya maandiko anasema akamtuma mtumishi wake akamwambia nenda kaangalie. Akamwambia hakuna kitu. Akamwambia nenda tena. Akamwambia hakuna kitu. Akarudi tena akamwambia hakuna kitu. Nikwambie hili jambo likiwa linazungumzwa sio issue ya dakika moja, alikuwa anaomba, ilimchukua siku nzima. Ameshamwambia kuna mvua inakuja, lakini mvua haiji. Lakini Eliya maandiko yanasema akaendelea kwenye utulivu, akijua ya kwamba madamu ameshazungumza hili jambo litatokea. Tuko kwenye mlima, mahali ambapo neno la Mungu hutamkwa na kutimia. Ukishakuja mahali hapa, haijalishi itachukua miezi, itachukua miaka, kikubwa ni kuweka utulivu na kujua ya kwamba imetamkwa itatimia. Haleluya. Eliya anamtuma mtumishi wake, namalizia. Eliya anamtuma mtumishi wake anamwambia nenda kaangalia, anamwambia hakuna kitu. Anarudi tena anamwambia hakuna kitu. Ingekuwa ni wewe na mimi tungesema nimetoa sana. Ndio maana tumesema mambo yanatufelisha Wakristo ni kuhesabu kazi, kuhesabu utumishi, kuhesabu kazi unazofanya mbele za Mungu. Jamani, nakuwahi kote huku kweli nastahili haya? Jamani, jamani. Eliya akasema ni ngoja nitulie, kama nimeshazungumza kuna sauti ya mvua tele, mvua itakuja. Akamwambia mtumishi nenda tena. Akaenda tena. Maandiko yanasema mara ya sita akamwambia ninaona kiganja kama cha mkono wa mtu. Akamwambia nenda, akamwambia Ahabu awashe gari spidi kwa sababu mvua inakuja. My dear, hiyo tu dalili ndogo ya kumiliki mtaji mdogo, hiyo tu ni dalili, ishikilie. Kuna sauti ya mvua tele iko nyuma. Kikubwa ni kuendelea kushuka na kujua kuna mvua kubwa ya baraka inakuja. Haleluya. Hakuna kutoka kwenye uwepo wa Mungu kirahisi. Hakuna kutoka mbele za Mungu mpaka kimetokea. Eliya hakutoka mlimani, akamwambia madam nimemwambia Ahabu atangulie, ninachokijua mvua hata kama itachelewa mvua itakuja. Na mimi leo niko kukwambia kile ambacho namwomba Mungu kitakuja, kwa sababu mahali hapa neno hutamkwa na linatimia. Haleluya. Chochote unasubiri kwa Mungu kitakufikia. Unahitaji utulivu, unahitaji kutulia mbele za Bwana, unahitaji kujua kwamba Mungu unayemtumikia ni Mungu ambaye hasemi uongo. Amesema yeye si mwanadamu aseme uongo, wala hata juta. Ikiwa amenena hata alitimiza. Haleluya. Kila kilichonenwa